Wakati tupo tumekaa hapa, kuna gari imeingia ikapaki. Muda mchache baadaye tukamwona Adnan akiwa anashuka juu ghorofani anakuja katika ile gari. Kuna dada ameshuka, wakahug, wakakiss. Nashuhudia Davelo ananichora tu aone nini maamuzi yangu. Nikamwambia Davelo, mbona kama wale ni wapenzi? Hebu cheki walivyo. Hatuna uhakika kadi kama ni wapenzi ama marafiki ama ndugu. Wewe mwenyewe unajua hawa wenzetu watu weupe kuhug, kukiss ni kawaida tu. Unaweza kuta mtu na dadake wanafanya hivyo, tofauti na sisi wa Afrika. Davelo ndo vile. Sasa sikiliza, mi naomba twende pale pale, nitajua kama ni mpenzi wake ama ni ndugu yake, nitajua. Isije ikawa hatari. Hapana, wewe twende, au kama vipi wewe nisubirie hapa, mimi niende. Twende wote. Habari yako Adnan? Oh, Kadi. Nzuri. Vipi, unaendeleaje? Niko salama. Nakuomba mara moja. No Kadi, she is my wife. Huwezi ukaniita pembeni alafu jambo gani la siri tukaongea, atajisikia vibaya. Who she? My wife Kadi. Vipi? Kumbe we ni mshenzi eh? Ndugu, hapo umejichanganya. Umeniblock sehemu zote, haupatikani muda wote. Kumbe ulikuwa una mke. Kwa nini hukuniweka wazi? Kwa nini hukuniambia? Come on Kadrak, unaongea upumbavu gani mbele ya mke wangu? Mke wewe atajua kati yangu mimi na wewe nani mpumbavu. No, no Kadi, no. Kadi, tuondoke. No Davelo, hawezi kunifanyia ushenzi, yani nitamfanyia kitu ambacho hatosahau katika maisha yake. This time, na niko tayari kunipeleka hata polisi nipeleke. Babe, you confused me. Who she? I am a second wife of Adnan. So cool girl, cool. Yani wewe kahaba wa kiume, umenipotezea usichana wangu eh? Umeniaminisha kila kitu na nikakupenda wewe tu, kumbe una mwanamke. Card, I'm sorry. I'm sorry sana, I'm sorry. Nilishindwa kukueleza ukweli na mke wangu hakuwepo hapa kwa muda mrefu. Oho, kumbe nyinyi ndo wale wanaume ambao wake zenu wakiwa mbali kidogo mnajitangaza kwamba hamna wanawake na mnaanza Adnan, subiri. Wakati tunaendelea kurushiana maneno, sijui ndo mkewe, sijui ndo wife, sijui ni girlfriend, anajua mwenyewe. Amekimbilia katika gari yake, amejifungia huko analia. Tumebaki pale watu watatu. Sijui nimepatwa na nini, yaani hasira, yaani sielewi imekuwaje. Nilivua kiatu changu ambacho kina ncha kali na nikampiga nacho katika paji la uso. Hapo hapo Adnan akaanguka na kupoteza fahamu. Oh my God, Kadi, this is case. Tuondoke, tuachane naye mtu. No, no, no. Hawezi kunifanyia ushenzi namna hii. Mimi nitamuua, nipo tayari mimi nikafie tu jela kwa ajili ya mapenzi. Kadi, are you serious? Angalia watu wanaanza kusogea hapa, tuondoke Kadi, kimbie, yani tukimbie. Yule mwanamke akatoka kwenye gari haraka, anapiga kelele, watu wanashuka. Kwa kweli tukakimbia, hawakufanikiwa kutupata. Sijui nyuma huko ilikuwaje, lakini shughuli ni kwamba tunatafutwa. Kwa kweli hatukukimbilia chuoni, hatukukimbilia hostel, tumekimbilia sehemu ambayo hakuna mtu yeyote ambaye angejua sisi tuko wapi. Maaskari walifika mpaka chuoni, lakini hawajatupata. Hostel hawajatupata. Adnan akamwambia kwamba nina kaka yangu, ikabidi waanze kumwandama sasa kaka yangu. Yeye mwenyewe Kaerika hajui mimi niko wapi, kwa sababu simu yangu anao yeye. Simu ya